Yes, familia ya Jerry Farm, Jerry Farm. Natumaini kwamba nyote mnaendelea vizuri, wanafamilia wa Jerry Farm. Ya ni muda na wakati mwingine ambapo tumepata nafasi ya kuendelea kuonyesha vile vitu ambavyo tunavifanya, especially kilimo na ufugaji kwenye channel yangu ya Jerry Farm, na dili zaidi na swala zima la kilimo na ufugaji. Kwa hiyo kama huja subscribe kwenye channel yangu ya kilimo na ya Jerry Farm, naomba usubscribe ili tuweze kwenda sambamba. Naomba usubscribe ili tuweze kwenda sambamba, ili video yoyote nitakayokuwa na upload kwenye account yangu hii uweze kuipata, na ukishaipata utaweza kupata cha kujifunza kupitia video yangu, kwa sababu huu ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa kuzidi kuongeza maarifa, ni ulimwengu wa kujifunza, kwa sababu mambo yanabadilika na mambo yanaendelea kuwa mapya, yanazidi kuja mambo mapya yaliyo mengi. Kwa hiyo naomba uzidi kunifuatilia kwenye channel yangu ya Jerry Farm. Channel yangu ni Jerry Farm, Jerry Farm, Jerry Farm. Kwa hiyo leo naonyesha nyanya aina ya dhahabu. Kwa hiyo unaweza kuiona kwamba ni nyanya ambayo ina matokeo, ni nyanya ambayo ina matokeo, inajitahidi kufanya vizuri. Nyanya ambayo inajitahidi kufanya vizuri kwa sababu unaweza kuona matunda haya tangia huku chini, unaona kwamba inakuwa ina matunda, unaona kuna matunda. Na unaweza kuona hata hapa pia kuna matunda. Kuna na hapa chini kuna matunda. Kwa hiyo ni nyanya ambayo kiukweli inaweka matunda ya kutosha. Wewe mwenyewe unaweza kujionea. Unaona kama hapa hata ukihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8. Unaona kwamba ni nyanya ambayo ina matokeo, yani nyanya ambayo inaweza ikamkomboa mkulima. Nyanya ambayo inaweza ikamkomboa mkulima. Kwa hiyo sisi wakulima wa nyanya na wakulima wa mboga za majani na mboga mboga inabidi tulime kilimo kinachoweza kuleta tija, ili tulime kilimo ambacho kinaweza kikatutoa kimaisha. Unaona, tulime kilimo ambacho kinaweza kututoa kimaisha. Unaona na hii nyanya, naona pia na hii ilivyobeba sasa. Unaona nyanya za kutosha kabisa, nyanya nene bonge, nyanya bonge. Kwa hiyo unaona kwamba kilimo cha kulima mbegu za F1 ni kilimo kizuri sana ambacho kinaweza kikamkomboa mkulima. Ya leo nimetaka niongelee utofauti uliopo kati ya mbegu za F1 na mbegu hizi mbegu za kawaida, hizi mbegu za kawaida ambazo zinakuwa sio mbegu za hybrid, ni mbegu za kawaida. Kuna mbegu za kawaida hizi ambazo ni mbegu fupi, lakini kuna mbegu za F1 ambayo ni mbegu za size ya kati, lakini pia kuna mbegu ndefu, size ndefu na nyanya ndefu ambazo zinaenda mpaka urefu wa mita 5 kama ana F1, kuna Tengeru. Kuna mbegu aina nyingi ambazo ni nyanya ndefu, na mara nyingi hizi nyanya zinalimwa kwenye greenhouse kwa sababu zinaweza zikavunwa muda mrefu, zinavunwa muda mrefu, zinavunwa muda mrefu na zinatoa matunda mengi sana. Lakini hata nje unaweza ukalima mbegu za F1 ambazo zinaweza zikakupa matokeo makubwa. Ya hata nje, hata kama ulimi kwenye greenhouse, unaweza ukalima mbegu ambazo ni aina ya F1 zikakupa matokeo makubwa. Si unaona kama hapa? Unaona nyanya hizi? Hizi ni nyanya. Unaona tena hii nyanya imedondoka. Hii iko inakaribia kuiva. Unaona imedondoka lakini itaiva tu. Unaona kwamba hizi ni nyanya. Nyanya hizi ni hela. Pesa. Yaani mimi nikishaona hivi naona pesa. Naona pesa na ni pesa kweli kwa sababu nyanya inatumika kila siku familia. Nyanya inatumika kila siku. Kwa hiyo unaweza kuona zimeweka kichaka kabisa. Unaweza kuona na huku. Na zinaweka matunda mengi. Nyanya hii inaweka matunda ise. Inaweka matunda, sio mambo ya siasa. Nyanya inaweka matunda ya kutosha. Unaona kuanzia huku chini. Nyanya inaweka matunda. Unaona. Kwa hiyo nitaka nizungumzie tofauti uliopo kati ya hizi mbegu za F1 na hizi mbegu za kawaida. Tofauti uliopo kati ya mbegu za F1 na mbegu za kawaida. Unaona? Nimekuja mpaka huku ili nikuonyeshe kwamba mbegu kweli, kwamba nyanya kweli imebeba. Unaona mpaka huku chini. Unaweza kuona mwenyewe kwamba nyanya imebeba. Nyanya inabeba, nyanya inabeba. Ndio maana nasema tuzidi kusubscribe kwenye channel yangu ya Jerry Farm. Familia, zidi kusubscribe. Kuna Watanzania wengi mnaangalia video zangu lakini hamsubscribe. Please, kama mzidi kusubscribe kwa sababu najua vijana wengi mna hamasa ya kupata mafanikio, lakini pia mna hamasa ya kuwa na maendeleo, na hata mimi mwenyewe na hamasa hiyo. Umaskini ni mbaya. Umaskini ni mbaya. Umaskini ni laana, lakini pia umaskini ni roho ambayo unakuta inawakumba watu. Lakini ukiweza kujikita pia kwenye kilimo kama fursa, unaweza ukajipatia fedha ndani ya muda mfupi. Na hizi nyanya sasa hivi zina miezi 2 na siku kadhaa. Yes, zina miezi 2 na siku kadhaa. Kwa sababu hizi nyanya mpaka kuvuna ni siku 75. Maana yake ni miezi 2 na siku 12.
Unaona, unaanza kuvuna hizi nyanya. Lakini hizi nyanya sasa hivi zina miezi 2 na wiki 2. Yes, miezi 2 na wiki 2. Miezi 2 na wiki 2, zinakimbiza wiki ya 3 sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini hii ni nyanya ya kawaida. Hii ni nyanya ya kawaida, ni mbegu ya kawaida. Na yenyewe ni nzuri, unaona ni nzuri, lakini unaona kwamba haina matunda mengi. Haiko kibiashara zaidi. Yaani ni mbegu ambayo ina matunda sawa, lakini haiko kibiashara zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti. Tofauti wa kwanza ninayotaka kuelezea ni utofauti wa matunda yanayokuwa kwenye mche wako. Mche wa hybrid na mche wa kawaida ya matunda yanakuwa ni kidogo. Sio unaona kuona, unaweza kuona. Hapa kuna matunda mangapi kwenye chano moja?